Mbinguni anachukia dhambi kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu Mungu anachukia, anachukia dhambi.
Dhambi.
Ndio nakuta yule aliyetenda dhambi, jambo la kwanza anawekelea kondoo juu ya kichwa chake, ama si ndivyo? Alafu kuna maneno atayaongea, atayafanya nini?
Ataongea.
Ataongea. Baada ya kuongea hayo maneno, kuongea, maana yeye, Biblia inasemaje kitabu cha Wakorintho, Warumi 6 fungu la 23, soma kwa haraka.
Warumi 6:13.
23.
6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Inasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Soma.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Milele.
Kwa hivyo yule mtu aliyetenda dhambi, mshahara wake ni mauti. Ni mauti. Sasa ndivyo badala yeye hafe, anatoa kondoo na anamshika kichwa juu ya dhambi aliyoite Anahapa je, anahapa mbele ya kondoo, anasema mimi ndio ninastahili nikufe, lakini badala mimi nife, kondoo nimeweka mikono juu ya nani?
Aliyotenda.
Yake. Alafu kisu anaikata kondoo, gharama ambayo haijawahi kuonekana. Wana wa Mungu wa Maranatha.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Bali mshahara wa dhambi ni mauti. Kondoo alikuwa anatolewa kwenye madhabahu haya kwa sababu ya kulipa deni ya nini? Alafu baada ya kutoa kondoo, kondoo ni nini ilikuwa inatolewa pale? Soma kitabu hicho cha Walawi 4 mstari wa 29 tena. Uanze. Nataka tuingie kwa madhabahu, tuangalie kazi inayofanyika kwa madhabahu, tuweze kuona mambo yaliyotendeka pale.
Inasema, Na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Unasemaje? Na mtu awaye yote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu,
Ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu,
awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Soma.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi, na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ni yeye anachinja huyo kondoo aliyemleta. Ni yeye anachinja yule kondoo aliyefanya nini?
Aliyemleta.
Aliyemlete, ili aone damu ikimwagika.